Kitundu, hizo ndevu leo nazikata na mkasi, kwa sababu tulishakubaliana kabisa kwamba hizo ndevu leo uje umenyoa, lakini hukutaka kunisikiliza. Darasa, nyewe wenyewe pia ni mashahidi. Tulikubaliana nini na huyu kijana?
Atoe ndevu.
Sasa ndevu hajatoa, karudi nayo haya malelema. Ndevu mbaya kiasi hiki, afu ana bado tu anazilealea. Ndevu za Kitundu mbaya sio mbaya?
Mbaya.
Malelema sio malelema?
Malelema.
Ndevu za Kitundu malelema sio malelema? Sasa leo nazitoa na mkasi hizi.
Bikachala, mimi nikwambie pole mwalimu wangu, kwa maana hizi ndevu mimi siwezi kuzitoa na wewe pia huwezi kuzikata kwa mkasi. Baba yangu mwenyewe mzee Msegena Fuvu amekataa katu katu, kasema hizi ndevu zisiguswe na mtu yoyote yule, iwe mwalimu iwe mwanafunzi mwenzangu, haruhusiwi mtu yoyote kuzikata hizi ndevu. Hata mimi mwenyewe siruhusiwi kuzikata. We ni nani hasa?
Yaani udogo anaongea anajiamini kiasi hiki, hajui kwamba yupo kwenye taasisi za watu hapa. Ina maana hizo ndevu zako wewe, hizo takataka, uchafu huo uko juu ya sheria za shule. Ina maana huo una thamani kuliko sheria za shule. Hizo ni sheria za shule, lazima mwanafunzi awe smart, msafi. Hizo ni uchafu, hizo ndevu lazima zitolewe. Jamani, ndevu za Kitundu malelema sio malelema?
Malelema.
Malelema sio malelema?
Malelema.
Zitolewe zisitolewe?
Zitolewe.
Hizo ndevu leo lazima zikatwe, haijalishi.
Hapana, hiyo haiko sawa kabisa Bikachala. Unajua Madam Bikachala, mimi nikwambie ukweli tu, mimi ni mmoja wa wanafunzi ambao wanaheshima sana hapa darasani. Nashika namba 1 katika discipline. Na waheshimu wanafunzi wenzangu na walimu pia. Sijawahi kumvunjia mtu heshima, lakini pia mimi ni mwepesi sana kuvunja heshima ya mtu, hasa pale ambako ananilazimisha mimi kufanya jambo ambalo silitaki kulifanya. I just protecting to remove this my beard. Sitaki kuzitoa. Sitaki kabisa, kwa sababu according to my traditions and customs hizi ndevu zina maana kubwa, na isitoshe babangu kanambia hizi ndevu ndo zinalipa ada.
Ah, uongo, uongo.
Sasa nyie mlikuwepo?
Na ni muongo kweli, kwa sababu haiwezekani. Kwa ndevu gani hasa hizo ndevu? Ndo ndevu za kulipa ada hizo? Zina pesa gani hizo ndevu? Takataka, uchafu namna hiyo, zinachawa, unasema zinalipa ada. Ada which? Nakwambia Kitundu, sitakuelewa mimi kwa lolote leo. Hizo ndevu lazima zitoke, tunazishusha hizo chini.
Mwalimu mbishi huyu kang'ang'ania kuzitoa ndevu. Hivi yale maneno aliyokuwa ananiambia baba, maneno gani yale? Hayo yamekuja kichwani hapa. Protection ipo ya kutosha. Mwalimu, sikiliza nikwambie, Madam Bikachala, darasa, mimi niwaambie ukweli, hamwezi kuamini kwamba hizi ndevu ndo zinanilipia ada, na siwezi kuwapa siri ya ukoo wangu kutokana na hizi ndevu, lakini mnatakiwa kuamini kwamba hizi ndevu ndo zinanipa ada na ndo ndevu ambazo zinanifanya mimi niishi na ukoo wangu wote kwa pamoja. Kwa hiyo narudia tena kwa mkazo, traditionally I'm not supposed to shave this beard, na siwezi kuzitoa kamwe.
Eti mara ndevu hizi sijui ndo zinalipa ada, hizi ndevu sijui ndo zinanifanya niishi, hizi ndevu sijui zina siri kubwa ya ukoo nini na nini, makorokoro kibao ya kichawichawi. Eti anadhani kwamba mimi nitamuogopa au nitaogopa kuzitoa hizo ndevu. Kitundu, nakwambia hizi ndevu leo zinatoka. Nifuate ofisini, natafuta mashababi wawili tu wa kukushika vizuri wewe. Hizo zitatoka tu, utaki unataka. Nifuate ofisini. Aise, hapo nje.
Hey, hey.
Mmefunga huo mlango vizuri?
Tushafunga.
Sadakta, sasa nataka leo nione mwanafunzi akimpinga mwalimu wake wa darasa wakati akitaka kumshevu ndevu zake vizuri ili apendeze. Kitundu, hizo ndevu mimi nazitoa mimi mwenyewe. Sihitaji mtu wa kukushika, sihitaji bodyguard wala mtu mwingine zaidi, na kukata mwenyewe hizo ndevu. Na ole wako nizuie.